Ni rohoni, ndugu zangu, nimeona shetani ameyapotosha makanisa. Katika kanisa la Kristo siku hizi tuna wahubiri wawili, mimi nimewatambua. Ninayo huzuni rohoni, ndugu zangu, nimeona shetani ameyapotosha makanisa. Katika kanisa la Kristo siku hizi tuna wahubiri wawili, mimi nimewatambua. Sijui niseme namna gani, sijui niseme namna gani, sijui niseme namna gani, sijui niseme namna gani. Mhubiri wa kwanza asema ufahamu, mwanadamu ni mtu wa mwili, lazima atende dhambi. Mhubiri wa pili asema ufahamu, mtu akiwa ndani ya Kristo hawezi kutenda dhambi. Mhubiri wa kwanza asema ufahamu, mwanadamu ni mtu wa mwili, lazima atende dhambi. Mhubiri wa pili asema ufahamu, mtu akiwa ndani ya Kristo hawezi kutenda. Hizo ndizo dhambi za makanisa ya leo, naona mabishano yasiyo na maana. Hizo ndizo dhambi za makanisa ya leo, naona mabishano yasiyo na maana. Oh, mbinguni kwake Baba hakutaingia kilicho kinyonge. Mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya kabisa. Oh, mbinguni kwake Baba hakutaingia kilicho kinyonge. Mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Hapo kale sisi sote tulikuwa giza, lakini sasa sisi ni nuru ya ulimwengu. Hapo kale sisi sote tulikuwa giza, lakini sasa sisi ni nuru ya ulimwengu. Oh, mbinguni kwake Baba hakutaingia kilicho kinyonge. Mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya kabisa. Mbinguni kwake Baba hakutaingia kilicho kinyonge. Mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya kabisa. Ni vizuri tutawanishe mafundisho, ni vizuri tufikirie aina za mahubiri. Injili imebadilishwa siku hizi, watakaoifua mwili bali udhaifu wao. Ni vizuri tutawanishe mafundisho, ni vizuri tufikirie aina za mahubiri. Injili imebadilishwa siku hizi, watakaoifua mwili bali udhaifu wao. Hakuna chochote kilicho kinyonge kitakacho ingia mbinguni kwa Baba. Hakuna chochote kilicho kinyonge kitakacho ingia mbinguni kwa Baba. Oh, mbinguni kwake Baba hakutaingia kilicho kinyonge. Mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya kabisa.
Yatufanya huru toka dhambi, ni faida tunayopata ni kutakaswa kabisa kutoka utumwa wa dhambi kwa neema. Na sasa tu watu wa haki, tusitende dhambi tena. Neema yatufanya huru toka dhambi, ni faida tunayopata ni kutakaswa kabisa kutoka utumwa wa dhambi kwa neema. Na sasa tu watu wa haki, tusitende dhambi tena.
Kwa maana mshahara dhambi ni mauti, lakini